Mtazamaji wa Habari Maalum TV, hapa tupo katika kanisa la FPCT Zakhem, kanisani kwa mtumishi wa Mungu na mchungaji John Jilangila, ambako ni siku ya sita katika mfungo wa siku 40 kwa upande wa kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania ambao ulianza tarehe 8 siku ya Jumatano kwa wiki iliyopita. Hapa tupo katika siku ya sita ya mfungo na tumeshiriki katika ibada ya maombi kwa jioni ya leo na kuweza kuhitimisha siku hii ya leo, lakini pamoja na yote tumepata wasaa pia kuzungumza na baadhi ya washirika wa kanisa hili kwao juu ya mfungo, pengine watujuze haswa juu ya ambacho kinaendelea kwao na wabariki kwa namna gani. Niko na moja ya washirika wa kanisa hili. Mama, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Mbawala.
Okay. Esther, utuambie juu ya ambacho kinaendelea katika mfungo. Ni siku ya sita ya mfungo, tuna siku 40, lakini yale ambayo pengine Mungu amekwisha kuionyesha kwa utangulizi wa siku 5 pamoja na siku hii ya leo, tueleze kwa uchache baraka ambazo umekutana nazo.
Kikubwa ambacho tumeiona ni kwamba Mungu anaendelea kutupigania, na kwa upande wa maombi kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu anazidi kututia nguvu.
Okay.
Ndio.
Sawa, ambacho unaweza ukatuambia chenye tofauti ukiangalia haya ambayo tuko nayo kwa mwaka huu 2024 25 na yale yaliyopita kwa 2024, utofauti wa mfungo huu na mfungo uliopita kwa uchache.
Utofauti upe kwa sababu kila siku Biblia imesema tuombe bila kukoma, na maombi kwa Mkristo ni kama chakula. Kwa hiyo tofauti uliokuwepo ni kwamba kila siku tunazidi kupata nguvu mpya. Badiliko la kiroho tunaliona, na hata tunavyoomba tunaamini kabisa na tunaona Mungu ni jinsi gani anavyoendelea kututetea na kutupigania.
Amina, ubarikiwe sana. Naam, ni mwendelezo wa interview na baadhi ya washirika kutoka katika kanisa hili la FPCT Zakhem, na hapa niko na moja ya washirika. Baba, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa James Richard Kabula, ni mshirika wa kanisa hili la Zakhem.
Kwa siku ya sita ya mfungo, utujuze kwako walau kwa uchache juu ya ni kwa namna gani unazidi kufanyika baraka katika maisha yako.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kumwona Mungu kwa maono ambayo Mungu aliweka ndani ya watumishi wake kuleta maombi haya yameendelea kufanyika baraka, na tumeendelea kuona watu wakiendelea kukua na kuongezeka imani kupitia maombi hayo. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu, anaendelea kutupigania sana.
Ukizungumzia kanisa la FPCT chini ya uongozi wa kwake Baba Askofu Bishop Steve Robert Mlenga, ni amekuja na kauli mbiu ambayo inasema usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Pengine kwa hiki ambacho kinafanyika tukiwa tumeanza mwaka na maombi ya takriban siku 40, kwako unaiona wapi nguvu ya kanisa kwa siku zijazo?
Naona kwa siku zinazokuja mbele yetu, kwa msingi huu wa maombi ambayo yameletwa kwa siku 40, tunaamini ya kwamba tutavuka na tutafika mahala ambapo Mungu amekusudia katika malengo haya yaliyoko mbele yetu.
Dunia tulionayo inakumbwa na mambo mengi, mathalan juu ya swala zima la mmomonyoko wa maadili. Nguvu ya maombi kwa kanisa, lakini pia kwa jamii, kwa dunia kwa ujumla, hasa kwa mataifa yasiyomfahamu Mungu, yanachagiza kwa namna gani katika kupambana na haya maovu ambayo yanaendelea kuibuka katika jamii yetu kila uchao?
Ni kumwomba Mungu, jambo kubwa sana ambalo linaweza kutusaidia likatuepusha mambo hayo yote ni pale ambapo kanisa litasimama katika miaka hii na kumlilia Mungu na kuomba toba na rehema, na Mungu atakwenda kusaidia, na haya yote yaliyoko mbele yetu Mungu atakwenda kutuepusha nayo.
Ubarikiwe sana baba. Naam, dada, Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Priska Ayubu, nasali katika kanisa la FPCT Bethel Zakhem.
Amina. Priska, kwanza nikupongeze leo ikiwa ni siku ya sita katika siku 40 za mfungo. Kwako utuambie mfungo umefanyika wa baraka kwa namna gani, lakini pia unazidi kuibariki maisha yako kwa namna gani?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimemwona Mungu ananitokea kwa njia tofauti tofauti katika safari zetu hizi. Sisi kama wafanyabiashara tunamuona Mungu kwa sababu ajali ni nyingi, lakini sisi Mungu anatuongoza, anatunyoshea mkono wake. Kwa kweli kwanza tulivyo kwenye mfungo hivi tunajisikia amani, tunakuwa na shauku kwa sababu tunaona mkono wa Bwana ukituangazia.
Okay.
Hakika nimemwona Mungu na uamsho unaenda kuwa mkubwa kila itopo leo. Tunaona kiu ya maombi, lakini ongezeko la kanisa letu tunaona watu walivyokuwa na kiu ya maombi wanaendelea kuongezeka, ni namna gani ambapo wanahamasika na wanawahitaji na Mungu.
Okay. Kumekuwepo na kauli mbiu ambayo amekuja nayo Baba Askofu kwa upande wa askofu mkuu wa kanisa letu la FPCT Bishop Steve Robert Mlenga juu ya usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Hiki ambacho tumeanza nacho mwaka kwa upande wa mwaka huu Januari, tuna siku 40 za mfungo. Kwako unaiona wapi kanisa la Mungu?
Hakika naliona hilo kwamba hakuna kupunguziana mwendo, mimi simpunguzi mwingine mwendo, lakini pia hata kanisa tunaliona kwamba hawapo tayari kupunguziana mwendo, kwa sababu kila mmoja naona ana kiu ya maombi na anasimama kwenye zamu yake. Hii inaonyesha kwamba ni namna gani kila mtu ambavyo ana kiu ya kutamani kumuona Mungu, ana kiu ya kuongezeka, kukua kila itwapo leo, na namna gani ambavyo anatamani kufika mbinguni.
Tuna dunia ambayo inatawaliwa na mambo mengi, hasa kwa upande wa mmomonyoko wa maadili. Nafasi ya kanisa, nguvu ya kanisa, nguvu ya maombi katika kuyakemea haya ambayo yanaenda kinyume na maadili katika jamii yetu, unaweza kutuambia ni ipi kwa ufupi tu?
Hakika nguvu ya maombi inafanya kazi, lakini pia elimu, lakini na ujasiri pia wa kulitangaza neno, kwa sababu watu wengi walikuwa na hofu ya kusimama kushuhudia neno, lakini tunaona kabisa mtu anavyotoka kwenye maombi unakuta ana ile hamasa. Unaweza kukuta mtu mwingine tunawaona, kwa mfano tunao vijana wetu ambao kabisa uwezo wa kusimama kumshuhudia mwingine hana, lakini kutokana na maombi ana uwezo kabisa wa kusimama na mtu akamwambia karibu bwana kanisani. Hiyo ni njia mojawapo ambayo tunaona kabisa kwamba sasa kanisa letu linaendelea kukua na bado linawakusanya watu wengi kutamani kumrudia Mungu wa kweli.
Na mtazamaji, hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri kutoka hapa kanisa la FPCT Bethel maeneo ya Zakhem katika siku hii ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka ni 2025, katika siku 40 za maombi. Hii ni siku ya sita. Kesho Jumanne itakuwa ni siku ya saba ambapo itakuwa tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza. Pengine kuna mambo mengi ambayo Mungu ameweza kuyaweka kwako, lakini katika kumtaka na kumtafuta kwa bidii, basi ndivyo anaweza akazifungua zile njia zako za kuweza kubarikiwa. Basi na wewe pata wasaa mzuri wa kuweza kufunga, lakini pia pamoja na kuomba, hakika utabarikiwa. Kutoka hapa FPCT Zakhem, mimi ni Emmanuel Paul, nyuma ya kamera yuko Elisha Damasi Mkabila. Hii ni Habari Maalum TV.